Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Wapendwa ndugu zangu, tutumie muda huu basi kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu tunapofanya sherehe hii kubwa ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, chakula cha uzima, chakula cha roho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alitolea kwa ajili yetu sisi wanadamu, lakini na kimwili pia. Ni kukumbushwa pia kwamba hata sisi tutolee maisha yetu, tutolee nguvu zetu ili wenzetu, ndugu zetu waweze kufaidika, si kimwili tu bali hata kiroho. Tunaunganisha sherehe hizi daima na sherehe nyingi zetu za jadi mahali hapa Usukumani, kwa sababu nyakati hizi watu wamevuna, na kwa zamani wakati wa wazazi wetu ndio walipotolea mambo mengi, harusi zikafanyika, ngoma zikafanyika na ibada mbalimbali kwa ajili ya kumwenzi Mwenyezi Mungu na kuwakumbuka wahenga wetu. Hivyo basi tunaunganisha, na ndio sababu tupo daima hapa na watemi wetu wa maeneo haya ili tuunganishe, kwa sababu wote tunamwendea Mwenyezi Mungu, tunamulilia Mwenyezi Mungu, tunamuomba yeye aliyeumba mbingu na dunia aendelee kutubariki na abariki watu wetu na abariki na nchi yetu. Mwenyezi Mungu Baba mwenye upendo, ambaye ndiye chakula chetu cha uzima, basi atustawishe kimwili na atustawishe kiroho pia, ili tuweze kutumika vyema katika kanisa lake na katika taifa letu.
Tutakuwa na nia zifuatazo. Familia moja inamshukuru Mungu kwa kustaafu utumishi wa umma salama. Pia familia moja inaombea marehemu Teresa Silivini, Fabiani Rugwisha, Beatus Rugwisha, Leonora Rugwisha, Mikael Dena, Martha Zakaria, Richard Dena, Primatus Buguba, Veronica Minzagurwa, Boniface Buguba na Joyce Mikael. Hii ni familia ya Gabriel Rugwisha. Lakini pia tunaombea marehemu Maritina John, John Msafiri, Charles Mashimba, Boaz William. Nia hii imeombwa na Maritina Thomas. Pia tuungane na mama mmoja anayemshukuru Mungu kwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Anazidi kumwomba Mungu amjalie afya njema na baraka katika maisha yake. Pia familia moja inamshukuru Mungu kwa zawadi ya mama wa familia kujifungua salama na kupata mtoto. Wanamwombea mtoto ulinzi kwa Mungu, akuwe katika baraka akimpendeza Mwenyezi Mungu. Pia familia ya Deogratias Elias inaombea marehemu Laurensia Paulo na Deogratias Elias.
Basi ndugu zangu, niwaalike tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima ndani yetu tunda la ukombozi wako. Unayeishi na kutawala pamoja na Mungu Baba katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Melkizedeki mfalme wa Salemu alileta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abrahamu na ubarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 na vitu vyote. Neno la Bwana.
Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula, akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Neno la Bwana.
Makutano walimfuata Yesu, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Na jua likaanza kushuka, wakamwendea wale thenashara wakamwambia, Uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukanunulia watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakawaketisha wote. Akaitoa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawandikie mkutano. Wakala, wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana. Mapadri, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume, wazee wetu watemi, Wakristo wenzangu na wote tuliofika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Kulikuwa kuna mtawa mmoja anaitwa Juliana wa huko Ulaya, sehemu inaitwa Ubelgiji. Aliipenda sana Ekaristi, na kwa namna hiyo alijaliwa hata kupata maono, ambapo katika yale maono aliona mwezi ulio kamili. Tunafahamu kwamba wakati fulani mwezi unaona ukiwa na sehemu ya mwezi kadri tunavyoona. Katika yale maono aliona mwezi mzima, lakini ukiwa na madoa madoa meusi. Ni kama vile haukuwa umependeza inavyotakiwa, kulikuwa kuna kama kasoro kasoro hivi, una madoa meusi, una alama ya kuashiria kwamba hauko vizuri, kuna vitu vinavyopungua ili uwe mwezi kamili. Na basi baadaye Bwana wetu Yesu Kristo, huyu aliyempenda hivyo, alimtokea katika yale maono akamwambia, hiyo kasoro unayoona katika ule mwezi ni kwa sababu kanisa lina maadhimisho mengi, lakini limesahau ama halijazingatia kuwepo kwa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, yaani ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na basi tangu wakati ule kwenye mwaka 1264 kanisa hasa kuanzia Ubelgiji walianza sasa kufanya maadhimisho ya mtindo huu ambao sisi kwetu tunafanya, ya kuandamana na Ekaristi nje ya kanisa na kutoa heshima iliyo ya pekee kabisa kwa Ekaristi Takatifu kila baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu, kuenzi kila ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alituachia. Ni wazi tunafahamu kwamba Ekaristi Takatifu sisi tunaienzi, hatusali misa, hatufanyi maadhimisho ambayo tunafanya ibada ya hali ya juu kabisa katika kanisa bila maadhimisho ya Ekaristi Takatifu ya mwili na damu ya Kristo aliyejimwilisha ama ambaye yuko ndani ya maumbo ya mkate na divai. Tunafanya hivyo kila misa takatifu inapoadhimishwa. Lakini zaidi sana tunafahamu kwamba siku ya Alhamisi Kuu tulijikumbusha sana juu ya kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alitufundisha muda mchache kabla ya kifo na mateso yake. Ni kama vile wosia wa mwisho aliotupatia. Lakini pamoja na hivyo tunafahamu Alhamisi kilikuwa ni kipindi cha Juma Kuu, kipindi cha mateso, na hivyo tupata fursa sana ya kutafakari juu ya mwili na damu ya Kristo. Lakini mara baada ya maono hayo ya huyo Sister Juliana niliyemtaja, kanisa zima sasa likaanza kusherekea sherehe hii ambayo sisi tunaisherekea. Maadhimisho haya yanatoa kumbukumbu ya uwepo wa Yesu miongoni mwetu. Yesu wakati alipokuwa akizungumza kwamba muda mfupi ataonekana, Muda mfupi hawatamuona kama jinsi ile walivyozoea kumuona. Akawaambia, msiwe na wasiwasi, mimi nitakuwa nanyi hata ukamilifu wa dahari. Mojawapo ya alama kubwa ya kutuonyesha kwamba Yesu yupo pamoja nasi, pamoja na kuwepo kwake kwa namna nyingine nyingi, mojawapo alama kubwa ni hii ya Yesu kujibakiza ndani ya maumbo ya mkate na divai, kwa kile ambacho tunakifahamu sana kama Ekaristi Takatifu. Leo sisi kama Wakristo katika eneo letu tunapata fursa ya kumwabudu na kumtolea heshima ya hali ya juu kabisa Bwana wetu Yesu Kristo, tukitembea naye, tukimtolea maombi yetu mbalimbali kwa kile ambacho basi wamisionari walipokuja wakashirikiana na wazee wetu wa maeneo haya wakasema, tunasherehekea kwa mtindo huu, na kwa kufananisha na kile ambacho wazee wetu walizoea kufanya wanapopata mavuno mbalimbali na wanamshukuru Mwenyezi Mungu, kama ambavyo katika utangulizi Baba Askofu Mkuu ametukumbusha, basi wakaunganisha maadhimisho ya namna ile na kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe katika mambo ya mkate na divai anavyoadhimishwa Bulabo katika maeneo yetu haya ya Usukumani. Tunajikumbusha kutoa heshima iliyostahili kwa Ekaristi Takatifu. Tukujikumbushe pia yeye Yesu alituambia tunaposherekea juu ya Ekaristi Takatifu tunajikumbusha pia na yale ambayo tumeambiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alisisitiza akasema, aulaye na kunywa, anayekula mwili wangu, anayekunywa damu yangu yuna uzima wa milele. Lakini wakati ule ule tujikumbushe kwamba tunaaswa, na ndio maana kila mara sisi leo Wakatoliki, Wakristo wa Katoliki tunakumbushwa kwamba jamani, yule ambaye anataka kumpokea Yesu kuna masharti yake. Lazima awe ni yule kwanza awe ni Mkatoliki, lakini yule ambaye amejiandaa. Sasa Mtume Paulo alitukumbusha unaposoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto, sura ile ya 11, anatangaza, anatuambia kwamba maana alaye na kunywa bila kujipambanua, anayekula mwili na damu ya Yesu bila kujipambanua anakula hukumu yake mwenyewe. Na tena Mtume Paulo anaandika anasema, kuna wengine baadhi yetu tumekuwa ni dhaifu kwa sababu tu ya kuvamia kile ambacho tumeenda bila maandalizi ya kufaa. Na Mtume Paulo pia anaeleza katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto, hiyo sura ya 11, anasema sio tu wamekuwa dhaifu wengine kwa kutokuwa makini na kupokea mwili wa Yesu na damu yake, lakini pia wapo wengine wamekufa kwa sababu hiyo. Na sasa kwa sababu kanisa linawapenda waumini wake, kila mara linawakumbusha sema, jamani, fanyeni maandalizi, usije tu, sio chakula tu kama chakula kingine cha kawaida, lakini hiki ni chakula ambapo unaungana Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye ni mtakatifu sana, ambaye kwa vile unakuwa kama kile ambacho unakipokea, basi ili kusudi uwe salama lazima uwe katika mastahili ya kupokea, lazima ufanye maandalizi ya kiroho, lazima uwe msafi kiroho. Ndio sababu hiyo huwa inasisitizwa. Na sisi tunafahamu kuna mambo mengi mazuri ambayo tunakuwa nayo, lakini masharti yake. Tuna dawa zingine zinatusaidia katika afya za kimwili, lakini anakuambia ukitaka kunywa dawa hii tafadhali usinywe pombe kwa mfano, tafadhali usitumie hiki, vinginevyo dawa haitafanya kazi. Ndivyo ulivyo mwili na damu ya Kristo, ndivyo ilivyo Ekaristi Takatifu. Wakati huu ambapo tunajiandaa kuienzi Ekaristi Takatifu kwa kufanya yale ambayo tuyafanya kwa maandamano na kumshangilia na kumwagia bulabo na kadhalika na kumwimbia, lakini pia tutafakari jinsi ambavyo tunampokea Yesu ambaye tunajaribu kumwenzi. Maana yake tumeshapewa onyo na tahadhari ya Mtume Paulo. Tukoje sisi tunapompokea Yesu? Tunafanya kweli maandalizi ya kutosha? Yesu mwenyewe anapenda tuwe kama yeye. Ametuambia tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, tuwe watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Je, huwa tunafanya maandalizi hayo ama tu tunavamia hiyo karamu aliyotuahidia huyo Bwana wetu Yesu Kristo? Ndio moja wapo ya mambo ambayo tunapaswa kujiandaa. Katika somo letu la Injili yetu ya leo tumesikia pale ambapo Bwana wetu Yesu Kristo akitenda miujiza, akiwaponya watu na kuwasaidia watu, alafu njaa, wanafunzi wakai, sasa hapa kutakuwepo na njaa, kuna mikate mitano tu na samaki wawili, itasaidia nini? Bwana wetu Yesu Kristo watawaonyesha hao watu wale wanaweza kupata chakula mahali fulani, lakini Yesu anasema wapeni ninyi chakula. Tunachojifunza ni kwamba kumbe tusiwe wachoyo sana. Ukiacha tu kwamba Yesu mwenyewe anatulisha, Lakini pia sisi tunapaswa kulishana hata kwa kile kidogo ambacho tunakuwa nacho. Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema katika Injili ni kwamba kwa kile kidogo alichokuwa nacho alisali na muujiza ukafanyika. Ndivyo ambavyo hata sisi tunapotaka kuwasaidia wenzetu tutoe hicho hicho ambacho tunacho, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe au Mungu anabariki katika kile ambacho tunakuwa nacho. Tunaposali leo tujikumbushe kwamba Yesu yuko kati yetu na kwa namna ya pekee katika Ekaristi Takatifu, na yeye ambaye alisema kwamba wanaokula mwili wake na wanaokunywa damu yake hao hukaa ndani ya Yesu na Yesu hukaa ndani yao. Kwa hiyo basi tujipambanue, na hasa natambua kwamba tupo wengi sana ambao Bwana wetu Yesu Kristo ametuachia hii zawadi ya maana namna hii, lakini hatuitumii vizuri. Kwa hiyo wale ambao tunaweza tukajirekebisha, tukafanya, tukajipambanua, tukajipatanisha na huyo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye tutamwabudu, basi tutumie fursa hiyo. Kwa nini hatupokei? Kwa nini zawadi aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo hatuitumii vizuri? Tujiulize maswala ya namna hiyo. Na kwa wale ambao basi wanajikuta katika ile hali ambayo hawawezi kufanya chochote, basi wasijione kwamba wamekamilika, isipokuwa waendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia kuondolea vikwazo vinavyowafanya wasipokee hiyo Ekaristi Takatifu. Sisi wote leo tutakapokuwa tunaenda tutaienzi Ekaristi Takatifu, lakini tutajiuliza tunaienzi hatupokei, ina maana gani? Maana kuna kitu ambacho kinapungua. Kama kuna vikwazo ambavyo vinaweza vikaondoshwa hivi kwamba tukaweza tena tukarudi katika Ekaristi Takatifu, tuviondoe. Kama tunafikiri tumeingia kwenye shimo kubwa refu la ajabu na hivyo hatuwezi kurekebisha maisha yetu na kuweza kumpokea Yesu Ekaristi Takatifu, basi walau hata tumuombe Yesu aweze kutuondolea hivyo vikwazo, ili kusudi hatimaye yeye mwenyewe aweze kutujalia huo uzima wa milele ambao unaweza kupatikana kupitia Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu, ndugu zangu, imeasisiwa na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, tena muda mchache kabla hajaondoka. Na hivi kumbe ni zawadi ambayo hii haijaanzishwa na kanisa, haijaanzishwa si na mamlaka gani, bali imeanzishwa na Yesu mwenyewe. Katika somo letu la pili, Paulo anatueleza kile ambacho yeye mwenyewe amekipokea. Kumbukeni kwamba Paulo hakuwepo miongoni mwa wale 12 wa mwanzo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo wakati Yesu anaasisi hii Ekaristi Takatifu au hii sakramenti hakuwepo, lakini kwa vile ameipokea hiyo imani, basi anaendelea kuitangaza. Bwana wetu Yesu Kristo alipozungumza kwamba yeye ni chakula na watu wamle yeye, kwamba yeye damu yake ni kinywaji na wanywe hiyo damu yake, watu wapo waliokuazika wakarudi nyuma, hivi wakamwacha. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo hakupindua yale mawazo, bado alibaki hivyo hivyo, na hata wale waliobaki kwamba na nyinyi je, mtaondoka? Basi tujiulize, wapo wenzetu ambao hawapokei Ekaristi Takatifu kwa kile tunachosema, kuna neno, tunasikiza neno inatosha. Ndugu zangu, bila kushusha heshima ya Biblia Takatifu, lazima tujue kwamba hii Ekaristi Takatifu imeasisiwa na Yesu mwenyewe. Hakuwahi kuandika maandiko matakatifu. Waandishi wengine wameandika ili kusudi kutufundisha yale ambayo tunapaswa kuyajua juu ya Yesu na kupaswa kuyajua juu ya yaliyokuwepo kabla ya Yesu. Maandiko matakatifu hakuandika. Lakini kama unataka kujua umuhimu wa Yesu na unataka kufaidi kile Yesu ambacho mwenyewe amekifanya, basi pokea wosia wake. Aulaye mwili wangu, ainywaye damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Yeye Yesu atakaa ndani mwake na wao watakaa ndani ya Yesu. Kwa hiyo ili kusudi kukamilisha imani tunayokuwa nayo ndani ya Kristo, basi hatuna budi kufuata mafundisho yake na kuenzi yale ambayo ametufundisha. Tutakapokuwa tunaandamana, basi tujikumbushe tutakuwa na Yesu miongoni mwetu. Ni wazi yupo kila mahali, lakini kwa namna ya pekee akijibakiza katika maumbo ya mkate na divai. Tumsifu Yesu Kristo.